Amen.
Akifananishwa na manefili ambao ndo tunaongelea majitu, itakuwa picha kama ile. Wale walikuwa wanafika futi hata 20. Nenda pamoja. Sasa basi. Are you getting this?
Amen.
Kwa hiyo hawa sasa kuanzia hapa, hii ndo normal height, average, wastani au manefili. Unaona picha kwamba maana ya giant, urefu wa namna hii, kinachopelekea huu urefu ni kitu ambacho kiko kwenye nini? DNA, vinasaba. Kama malaika walioingilia mabinti ya wanadamu, taarifa iliyopelekwa. Kwa hiyo kipindi cha Nuhu, ushai kujiuliza swali, baada ya mafuriko ya Nuhu, mbona tunaona magiant, tunaona manefili? Maana baada ya Nuhu tunajiuliza ilipitia wapi?
Yes.
Tunaenda nchi ya Kanani tunakuta tena kuna magiant. Ili uelewe mpaka leo tunavyokuambia majitu haya yapo mpaka leo. Mengine yapo Afghanistan. Utanielewa.
Amen.
I wish someone is getting this point.
Amen. Amen.
Kila chenye pumzi wapi?
Ya roho ya uhai puani mwake.
Hii ni very big point. Kiumbe ambacho Mungu aliua kwa mafuriko ni viumbe vyote vinavyopumua kwa kutumia pua. Kama Mungu alileta mafuriko, manefili wajanja wakaanza kufanya kitu kinaitwa bestiality. Bestiality maana yake nini? Ni binadamu au mwingiliano wa sex kati ya spishi moja na spishi nyingine. Yaani jamii na jamii. Yaani kwa mfano simba anazaa na nani? Na mbuzi. Ina maana utapata kiumbe ambaye si Mungu aliyemuumba. Tunapata kitu inaitwa hybrid. Sasa hii hybrid, Mungu hajawahi kuumba hybrid. Leo Mungu hajawahi kuumba bulldog. Sasa hivi wanafanya bulldogs, mnasikia? Bulldogs ana sifa sio za mbwa. Mungu hakuumba mbwa awe na tabia za ukatili kama bulldog. Huyu ni mbwa ambaye kesi Marekani sasa hivi wameshaua binadamu wengi hao. Sio binadamu, wameua mwenye mbwa. Yaani unamfuga mwenyewe, kuna kipindi anakuja anakugeuka na kuua. Mbwa gani huyo? Hatujawahi kuwa na mbwa wa namna hiyo. These are hybrids. Ndio kilicho kinatokea siku za Nuhu. Ndio maana Mungu aliua hadi wanyama akasema ingiza wawili wawili tu. Kwa hiyo Mungu, manefili walichofanya wakaenda kufanya bestiality. Bestiality maana yake wakafanya sex na wanyama, wanazaa na samaki. Kinachotokea sasa, Mungu hajawahi kuumba mermaid. Jamani, Mungu hakuumba samaki mtu, hajawahi umba hicho kitu. Ni crossing ya manefili na samaki. Kwa hiyo ina maana kama Mungu aliua viumbe wote wenye pumzi puani, mermaids walikuwa na namna yao ya kupumua, walikuwa wanatumia nini? Mapafu kama ya samaki. Kwa hiyo wakasurvive mafuriko. Kwa hiyo ndio maana unakuta baada ya mafuriko bado unakuta manefili wapo. Kwa nini? Walishajiandaa, wali crossbreed. Ugiant hauanzi kwa kumuona ana futi ngapi juu. Unaanza na DNA yake ikoje? Kama DNA ishabadilishwa, anaweza yeye asionekane ni giant. Katika watoto wa Nuhu watatu, na maana alikuwa na Shem, Ham na Jafet.
Wanne.
Katika hawa watatu ni huyu blaza hapo, DNA yake ilikuwa na shida, alikuwa haonekani mwilini. Lakini huyu ndo alikuja kuzaa mtoto anaitwa nani? Shem, Ham, akaja akamzaa Canaan. Sawa. Kuzaa ndo watu wa Kanani ambao Joshua na Caleb walienda wakasema sisi ni kama mapanzi, tutaona huko mbele. Alikuja kuwa na watu kama wa Amorites. Hao wote ni manefili, magiant. Alikuja kuonekana watoto walikuja kuonyesha kwamba huyu jamaa DNA yake ilikuwa na shida. Sasa leo kuna watu mnapishana nao mjini hamjui DNA zao zimeshavurugwa.
Yes.
COVID-19 ile ilikuwa tu ni kwa ajili ya kufanya testing kama mtakubali watu kufanyia chanjo, japokuwa nayo lile toleo la kwanza lilikuwa ni kwa ajili ya kuprogram DNA. Walivyoona watu wameamka sana, waka lower down.
Yes.
Ndio maana chanjo za kwanza za corona watu walikufa kufa. Ukifuatilia kuna wazungu walikuwa wanapigwa chanjo leo, kesho unakuta ana shida, anabadilika. Kwani zilikuwa kali sana za mwanzoni, wakaona wameshtuka, wakaloa. Lengo anaitafuta nini? Remember, inatafutwa nini? DNA.
DNA.
Naomba ukumbuke DNA, kwa sababu DNA ndo utu. Ndio maana kwenye Agano la Kale Mungu anaonekana katili sana.
Yes.
Anachinja watoto, anaua, anatuma David, anamwambia Daudi kachinje kijiji kizima. Unasema why? Watu leo wanasema Mungu gani mnamtumaini anaochinja watu? Alikuwa achinji watu, ulikuwa ni uzao. This was a DNA issue. Nusu Mungu. Kwa wale msiofahamu, mlioelewa vizuri, hizi movie mnazoziona zote, mfano Spider-Man, Superman, Hulk, movie ziko nyingi.
Superman. Yes.
Aya, kuna mtu sisimizi kale mtu anakuwa mdogo, Ant-Man, kuna X-Man.
Ant-Man.
Hivi nyinyi mnavyoangalia zile movie, wanakuonyesha mfano Spider-Man, wanakuonyesha ni mchanganyiko wa DNA ya buibui na mwanadamu.
Yes. Yes.
Buibui kamng'ata mwanadamu, sumu imeenda kubadilisha DNA. Kwa mwanadamu amekuwa na nguvu zisizo za kibinadamu, ndio tunasema super power. Wewe unayeangalia ile movie unajua ni movie, wenyewe wanajua wanakuonyesha manefili kilichokuwa kinatokea. Hawa hivi ndo viumbe ambavyo malaika walivyoingia wanadamu ndo vilikuwa vinatengenezwa. Ndo Biblia inasema walikuwa watu mashuhuri. Kwa teknolojia inachofanya leo, nyinyi mnajua wanaigiza kitu hakipo entertainment. No, hawa wote kifuatilia movie zao, Hawa wanaitwa heroes. Kazi wanayofanya ni kuokoa wanadamu. Fuatilia.
Yes.
Ni kama wanaokoa wanadamu. Yaani hiyo kazi ambayo the one who did it was Jesus. Hii kitu anakutrick hapa. Sisemi kuangalia hizi movie ni dhambi. No, na kufunulia macho ujue kwamba hii tunavyoenda kukuonyesha magiant wa Afghanistan, ujue hiki ni kitu kiko practically. Kwa sababu Biblia imesema siku za Yesu kurudi zitakuwa kama siku za Nuhu, magiant watarudi. Ndio maana leo wanaandaa program nyingi za kuleta vitu vinaitwa kama chanjo. Kwa nini? Wanaitafuta DNA ili wakubadilishe, kwa sababu giant haitwi giant kwa sababu tu ya muonekano wa nje ni mkubwa. No. Anaitwa giant kwa sababu DNA yake imebadilishwa, kuna shida kwenye DNA yake. Hii ndo utu, kinasaba ndo utu. Unavyokuita wewe binadamu ni kwa sababu ya DNA. Wakibadilisha hii ni kama nani? Movies unavyoziona. Huyu Hulk, sijui Superman, sio binadamu tena. DNA yake sio kama yako. Nefili jitu. Huyo sio mtu, ni jitu.